Subscribe, like Radio 360.
Kocha wa Simba Steve Barker ameuambia uongozi wa Simba ufanye unavyofanya uhakikishe unawapata wachezaji ambao yeye amewapendekeza kwanza kabla ya wengine ambao viongozi wenyewe wanawasajili. Na katika mapendekezo ya kocha wa Simba Steve Barker kuna jina la moja ya mchezaji anaitwa Juninho Palace. Unaweza ukasema Juninho Palace kwenye rada za mnyama Simba. Juninho ni fundi wa kabumbu ambaye anahitajika na viunga vya Msimbazi, na Steve Barker amependekeza Simba kukamilisha dili la mchezaji huyu ambaye anakipiga kwenye klabu ya Stellenbosch dirisha hili dogo la usajili. Juninho Palace ni kiungo mshambuliaji anayemudu kucheza nafasi ya namba 8, namba 10, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kucheza namba 6. Anatumia zaidi mguu wa kulia. Juninho Palace ni mchezaji mzuri mwenye jicho la kuona kabla hajapokea pasi na harakati za kupeleka pasi, na kila sekunde anayokuwa uwanjani yeye huwa anahakikisha timu inakwenda mbele. Kabla ya kusajiliwa na Stellenbosch alikuwa akicheza ligi ya South Africa kwenye klabu ya Maritzburg United. Baadaye Steve Barker alifanikiwa kumsajili na kufanya naye kazi katika mashindano ya ndani na nje kwenye kikosi cha Stellenbosch. Na Juninho Palace kuja kwake Simba pia, unajua Simba ukiondoa Kagoma, namba 6 zingine zilizokuja bado, ukiangalia Alassane Kante bado sio namba 6 ambaye anaweza akazima mashambulizi ya mpinzani. Ukimwangalia Nabi Kamara bado, Nabi Kamara ni fundi wa mpira lakini sio yule namba 6 ambazo zinahitajika. Kwa hiyo ukiondoa Kagoma ambaye kwa sasa hivi inaonekana kama kiwango chake kidogo kimeteteleka, bado Simba haina namba 6. Kwa hiyo hata ujio wa Juninho Palace ambaye ana uwezo wa kucheza namba 8, namba 10 na namba 6, kama atakuja Simba basi atakuwa ni mchezaji muhimu sana, kwa sababu Simba bado haijapata namba 6 ukiondoa Kagoma. Yani Simba haina jinsi ya kumtumia Kagoma kwenye namba 6. Ikitokea Kagoma ndo kama hivyo vikiwango majeruhi, basi haina namba 6 wa uhakika. Kwa hiyo ujio wa wachezaji wa aina hii utaifanya klabu ya Simba irudi kwenye makali yake pole pole. Unajua kwa jinsi ilivyo klabu ya Simba kwa sasa ni ngumu kusema itarudi moja kwa moja kuwa moto, lakini inahitaji kuboresha nafasi nafasi nafasi, na mwisho wa siku irudi kwenye utawala wake ambao ulipotea zaidi ya miaka 5 au 4 iliyopita. Hii ni Radio 360. Taarifa ya leo inamhusu Juninho Palace, nyota kutoka Stellenbosch ambaye kocha wa Simba pia amempendekeza na miongoni mwa wachezaji wengine. Gusa neno subscribe, Radio 360, we are on.